Michezo hii kama ambavyo tunasema michezo ni burudani, michezo ni afya, michezo ni biashara. Kwa hiyo mimi niwatakie kila la heri katika mechi ambayo mnaenda kucheza hapa leo. Hongereni sana na mchezo mwema.
Kwa maana amefungwa clip bandage, lakini inawezekana kwa ni pambo, bado hatujajua, tunaweza tukatoka kidogo na daktari wa timu kwa maana anapiga moja mpira mrefu huku golikipa huyu anacheza vijana wa Amani Makolo bado, lakini wanakwenda kukataa vijana wa Mpepai, wanaambaa kule, wanaondoka vijana wa Mpepai, anakwenda anamchekecha mtu, anamwangaa mchekecha, anageuka, anaingia ndani, anaweka ndani, lakini wanakataa vijana wa Amani Makolo, anaondoka, lakini bado anamiliki vijana Mfikiri kwa maana Mpepai anaangalia anaweka, anapita, lakini anakataliwa kwenye lango la Amani Makolo kwa maana dekania ya Kigonsera.
Shambulizi lile la kona tuone itafanyaje.
Inaonekana kuna jambo, naona center referee Jessica Mpunga naye anasogea taratibu, anaangalia, amesharuhusu time imechongwa kona hiyo. Anacheza vijana wa Amani Makolo wanaokoa uchafu ule kwenye eneo lao, lakini bado wanamiliki vijana wa Mpepai, wanacheza vijana huyu ni January Matandi, ameachiwa kwa center back wake kwa maana Tim Tambala. Wanacheza vijana wa Mpepai bado wanao, lakini mwamuzi anasema hapana, ni madhambi amefanya na Amani Makolo, wananufaika Mpepai na mpira uelekezwe kwenye lango la tambua wale watu mashuhuri
Ambao wapo karibu yetu hapa sisi. Anajipata kama sio mtu makini.
wanacheza golikipa Agustino Mbena,
Golikipa wa Amani Makolo.
Amani huyu ni wa Amani Makolo anacheza moja mpira mrefu kwa kile anakataa center back akiwa anajigongesha ule anakwenda kusaidisha huyu center back wake kwa maana timu Tambala wanacheza moja mpira mrefu center referee
Vijana hawa ndio bosi bwana.
ndio mwenye mamlaka,
Agustino Mbena anaenda kuchonga ule mpira ambao ulikuwa ni goal kick. Anaenda kupiga hapo.
piga moja mpira mrefu lakini anacheza anakata Fikiri anaweka ndani moja kwa moja, kile anakataa vijana wa Amani Makolo, jezi namba 7 Amani Makolo anaweka ndani, nani anachukua? Bado hapo huko kwenye miliki yao wanaondoka vijana wa Mpepai sasa. Fikiri anaweka ndani lakini anakosewa, bado nao wenyewe wanapiga moja kule wanaokoa vijana wa mpira wenyewe Amani Makolo bado wanamiliki wao, lakini mpira kwa umetoka na unarushwa kuelekeza kwenye lango la Amani Makolo. Wanacheza vijana wa Mpepai FC wanaambaa kule, lakini mwamuzi anasema hapana, hiyo ni fair challenge, twende tucheze mpira. Tunacheza lakini inakuwa ni mwingi umetoka na urushwa kuelekeza lango la moja mpira mrefu kwa goli na bamba kule nani, hakuna mtu, unakuwa ni mpira mwingi wa kurushwa kuelekezwa kwenye lango la Amani Makolo.
Mbona Bwana Mbona akaona sio kesi, ngoja niache tu utoke. Bwana haraka haraka kwake Adam Ndumba anachukua pale mpira haraka haraka, jezi nambari 8. Bwana hatari.
Wanacheza bamba vijana wa Amani Makolo, jezi namba 9 mgongoni, anakwenda amemtambuka sasa center back, anaangalia watu anaweka lakini inakuwa ni mwingi, ni goal kick. Ilikuwa clear chance ile na walipalamba. Cheza moja mpira mrefu kule, cheza jezi namba 5 bado nao Amani Makolo wanacheza, lakini wanakataa vijana wa Mpepai FC. Jezi namba 10 anaweka mbele, anaambaa jezi namba 11 kule, lakini anakataliwa, amepita, anakwenda
Emmanuel Ndumba yule bwana hatari kweli, na ufundi mwingi sana mgoni yule mama.
osha moja mpira mrefu kule, lakini unakuwa ni mpira mrefu wananufaika vijana wa Mpepai FC. Yes, wanakwenda kucheza vijana na walipalamba. Cheza moja mpira mrefu kule, cheza jezi namba 5 bado nao Amani Makolo wanacheza, lakini wanakataa vijana wa Mpepai FC. Jezi namba 10 anaweka mbele, anaambaa jezi namba 11 kule, lakini anakataliwa, amepita, anakwenda
Emmanuel Ndumba yule bwana hatari kweli, na ufundi mwingi sana mgoni yule mama.
osha moja mpira mrefu kule, lakini unakuwa ni mpira mrefu wananufaika vijana wa Mpepai FC. Yes, wanakwenda kucheza vijana
Amani Makolo.
golikipa wa Amani Makolo Agustino Mbena wanaambaa kule
Bwana hii ina hadhi ya kuita fainali kweli kweli.
ya
Mpaka na ukaizi hapa kila timu inaonyesha
wanasema burudani ni nzuri, lakini nje mashabiki ni mtiti.
ndani mtiti pia.
Ya.
Nilikuwa naangalia majukwaa hapa yote naona
Sawa, watu wamesafiri kutoka sehemu tofauti tofauti.
naam.
Kwanza FC yuko hapo jukwaani hapo, naye anatazama goli.
Bwana kitu cha kipekee ushaona Madam Mkoa anaangalia mpira live kwenye uwanja.
Madam Nicola yupo.
Yupo naye pia.
Yupo isahau Simba yake.
Simba na Tujajua ile ndo wapi bwana.
Lakini kabumbu limeanza tayari, wanacheza vijana wa Matambi, bado vijana wa Mpepai, lakini wanakataa vijana wa Amani Makolo, lakini wanakwenda na offside. Offside kwa maana line Ali Mkumbukira alimaarufu kama Mr. Chelsea yupo jukwaa kuu pale, lakini bado anaendelea kuwatafuta viongozi wengine kuona kama wapo. Najua mjumbe wa zilamu mkoa wa Ruvuma ndugu yetu Abdalla Kaileta atakuwepo hapa. Fikira anakwenda na mama. Anasema ya wanakwenda fair wenyewe, mpira kiungwana kabisa huo.
Amani Makolo anaenda fair play. Naam.
Naam.
Bana naona
Unategemewa sana katika mkoa wa Ruvuma ni pamoja na Jessica Mipunga huyu mwanadada wa maana kweli kweli huyu, anathibitisha kwamba wanawake wanaweza, lakini first official ni Dorothea Yela yuko hapo, naye anathibitisha kwamba wanawake wanaweza. Yes, kwa wanawake wana na wenyewe siku hizi wamecharuka bwana, si mchezo mchezo. Wanakwenda vile na Pepa kile anakaa kata ya Ruaita, Laxford Ndimbo yuko hapa, mtu wa mpira kweli kweli huyu.
bana mashabiki wa Mpepai wanakwambia tukaze buti.
Namna gani pale golikipa amefanya ndio dhambi yale amefanya. Cheza na golikipa. Wanacheza vijana wa Amani Makolo, wanaambamba Amani Makolo anakata uwanja. Wanacheza vijana wa Amani Makolo, wanatembea vijana wa Amani Makolo, anaweka moja mpira mrefu pembezoni mwa uwanja. Jezi namba 1. Anaweka kule, lakini anakataa center back yake na kwa fyongo inakwenda kwenye kwake. Anacheza na kwa ni mabadiliko haya. Anatoka Gerard Sabas jezi namba 4 mgongoni, lakini anaingia Best jezi nambari 13 kwa maana mgongoni.
Anaingia mgongoni. Mabadiliko hayo mwalimu ameona mahali hapapo vizuri na mwisho siku mapema kabisa vijana wa Amani Makolo wanafanya mabadiliko.
Ndio. Naam. Lakini bado mabadiliko hawajafanya, inaonekana kuna lakini mwamuzi jezi nambari 4 mgongoni anakwenda moja mbili tano, anapiga ule mpira mrefu wanacheza vijana wa Amani Makolo, lakini bado January Matambi jezi nambari 10 mgongoni, wanaambamba vijana wa Mpepai, lakini wanakataliwa na vijana wa Amani Makolo. Chukua jezi nambari 12, anaangalia tena, anaweka pembezoni mwa uwanja kwa fungu lake la kushoto, jezi nambari 3 ameutia mrefu, lakini nani anakwenda kucheza 50 kwa 50, wameuweza vijana wa Mpepai. Bado Amani Makolo anaangalia hapa, anaweka, anaangalia, anapiga pale hapa, tunasema amechapa kibao kile, lakini anakaa bado na
Inaitwa inapiga kidogo kofi.
yes. Chapa kofi unapiga
Unajua kwenye lugha ya mpira bana, kwambia zungusha ndizi usielewe.
anakwenda na Castori Mbunga wanakataa vijana wa Amani Makolo, lakini anambamba Amani Mpepai sasa, jezi namba 11 mgongoni, amehama upande, anakwenda lakini bado anamchekecha mtu, bado Mpepai FC anambamba jezi namba 8, bado Mpepai wanakwenda, anafika mwisho wa uwanja, anakataa kushindana kule kidogo, mwamuzi anasema ni fullback ya kulia hiyo, rusha kwake January Matambi, lakini nampita wanacheza vijana wakiwa wanakataa ama Amani Makolo kwa mpira kulia moto.
Songea kinawaka moto, Songea dhidi ya TMA. Ligi daraja la kwanza au kama NBC Champion League.
Wanapata kona vijana Mpepai FC. Kama leo na nani naona Kigoma kinapita pita kwa mbali kile kipindi kwa muungano kama Mpepai hiki. Kona ile Kigoma hii. Wanachonga kona. Kona pale Ali Mambo, lakini bado mwamuzi amekwenda kuwaondoa watu kule waliache goli. Ana madoa sogeza kule kidogo, nakana pana shida pale, anawaondoa mashabiki wasogee kidogo kule, lakini nyuma ya jukwaa la matangazo Kigoma kimenoga. Kama na mikono kucheza Kigoma kimetoka Ruagaa kwa maana Kimanjosi hiki. Bwana sawa, kona ndefu kule inachongwa kule, wanaondosha uchafu ule vijana wa Amani Makolo. Bado anamiliki vijana, anamama Amani Makolo anakwenda kijana afanye nini? Anaweka mbele upande vijana kutia kwake na jezi na mgongoni, amepokea mgongoni na anaingia, anatoka Leonard jezi nambari 8 mgongoni ambaye ametoka kupiga free kick, lakini anaingia Thomas jezi nambari 10 mgongoni upande wa Amani Makolo.
Kuna kitu
Mabadiliko Mkoa yeye anaendelea kukamua na kidensea kama Ruagala Mtumba Njosi ni ndugu zake hawa, akiambia kila ambacho amekiona.
Asante Andrew Matambi pamoja na Daniel Mgula. Bila shaka kipindi cha pili lazima kutakuwa na mabadiliko. Naona Amani Makolo ni ndugu zangu, lakini pia Amani Makolo pia kuna shemeji
Mchezo wa fainali kama ambavyo tumesema ni mchezo kati ya Amani Makolo dhidi ya Mpepai FC. Kumbuka tu timu hizi mbili zinafika fainali kwa maana ya Mpepai FC wameweza kuwatoa Utini FC, lakini pia Amani Makolo wao kuwatoa Matini FC. Kwa hiyo hawa ndio wana fainali yetu kwa maana ya siku ya leo. Lakini kumbuka tu ndugu wasikilizaji na watazamaji wa mchezo wa fainali, michuano hii ya Bishop Ndimbo Youth League anakwenda kuibuka na kitita cha shilingi milioni 1,200,000, lakini mshindi wa pili anakwenda kupata shilingi 800,000, lakini mshindi wa tatu anakwenda kuchukua 400,000 na mshindi wa
Haraka kule anaenda kuanzisha jana Mpepai haya haraka haraka anaikamata kwake, anapoteza mpira jezi nambari 7 yule Safari Mapunda, amevaa jezi nambari 7 yule kwa uzuri kabisa.
na kwa wale wasiofahamu, kwa maana dakika 100 Liparamba ni Mpepai FC, lakini dakika 100 mpira moja mrefu, lakini bado cheza akuja kuichukua hiyo timu Tambala, mchezaji wa Amani Makolo, bado wanacheza Amani Makolo 50-50, bado wanaonyesha Amani Makolo, lakini
Bado offside.
kamata kwenye mtego.
Hiyo sheria nambari 11 kwenye soka ni ngumu sana, lakini mwamuzi amekaa imara kweli kweli, na mwisho siku
Naam, sheria Mpepai cheza mpira moja mrefu unainuka kwa kona baba kwa pembezoni mwa uwanja, anakwenda jezi nambari 11 mgongoni, lakini anakaa njiani mchezaji wa Amani Makolo jezi nambari 4.
na mchezaji nambari
Mpepai cheza mpira moja mrefu unainuka kwa kona baba kwa pembezoni mwa uwanja, anakwenda jezi nambari 11 mgongoni, lakini anakaa njiani mchezaji wa Amani Makolo jezi nambari 4.
na mchezaji nambari
Ambao wamekuwa na experience kubwa ya michuano mbalimbali kuanzia ngazi ya wilaya, michuano ya ligi ya mkoa, ligi ya mabingwa mikoa, lakini hivi karibuni alikuwa anashiriki ile michuano ya CDF kwa maana kamanda mkuu wa majeshi kwa maana Tanzania, akiwa na kikosi cha JKT Tanzania under 20.
naam.
Kwa hiyo yuko kwenye kikosi kile bwana mdogo Emmanuel Nindi, lakini kwenye michuano hii ya Bishop Ndimbo Youth League yeye anatumikia kikosi cha Mpepai, yuko kwenye kikosi cha Mpepai Emmanuel Nindi.
Bwana, bado dakika kwa maana kipindi cha kwanza mchezo umeanza kabisa mapema hivi dakika ni ya 15 bado 0, si Mpepai si Amani Makolo, timu ambayo imeweza kuwa na rangi ya maziwa. Kwa hiyo ni burudani hapa bila shaka, fainali ya kibabe sana wanapata burudani hapa, na mwisho wa siku kuna ujumbe mbalimbali kutoka Brazil, Ujerumani.
Naam.
Lakini tuone
Alitoka kwenda kupunguza goli bwana mdogo Agustino Mdema kutoka kikosi cha kikosi cha Ama.
Agustino Mboma
Inachongwa kona ile.
tuangalie kwa itakuwa na madhara gani hapa haraka haraka.
Bado anauseti mpira mpigaji wa kona, lakini ameshapiga weka kule kile kosa ile pale.
Chonga ndefu kule inakataa ile, mwamuzi anasema goal kick.
Mwamuzi anasema ni goal kick.
Naam,
Lakini kuweza kumshuhudia bwana Bukat akicheza cheza ngoma za kimatengo hapo, naye yupo miongoni mwa watu mashuhuri sana katika wilaya yetu ya Mbinga.
yani
Yupo hapa anashuhudia, amesafiri kuja Ujerumani huyu yuko hapa, lakini bila kusahau kwa maana mkurugenzi wa Hekima FM Father Sospita Mahudi yuko hapa na yeye kuhakikisha kuona mtanange huu hataki kusimuliwa na yeye, asisimulie mwenyewe na kazi nzuri inayofanya na kuu yake, kwa maana wafanyakazi wake wa Hekima FM anajishuhudia moja kwa moja.
anakwambia ndani mtiti nje mtiti, yani akutoi akutoi. Yep. Nimeona naam, anataka kila kitu akipate hapa hapa mbashara.
Wanacheza vijana wa Mpepai, wanaambaambaa pembezoni mwa uwanja, lakini mpira umetoka na urushwe kuelekeza lango la Amani Makolo. Wanakwenda kurusha vijana wa Mpepai FC, jezi nambari 8 mgongoni.
Anakwenda kurusha mpira ule.
Angelos Komba. Jezi namba 8 mgongoni Angelos Komba.
Muona director mbele hapa mzee kijana mstaarabu huyo.
Mzee wa logistic.
Mzee wa Logistics David Richard yuko hapo. Cheza mpira moja mrefu kizana kule.
Bana sawa, haraka haraka kule vijana hawa wa Mpepai toa huko, wameondosha mapema.
Naam.
Wameondosha mapema kuzuia hatari ambayo ilikuwa inaendelea kwenye lango lao pale.
Mwamuzi anasema ni faulo ielekezwe lango la Amani Makolo.
Foul weka hapa.
Wananufaika vijana wa Mpepai FC.
Tuwie radhi hapa, changamoto za kiufundi kwa dakika 2 hapa, naona mambo yetu yanakaa safi kabisa.
Wanababa vijana Amani Makolo jezi namba 3 mgongoni, wanamwaga majalo ndani kule, lakini inakuwa ni mpira mwingi. Ni goal kick.
Piga ule mpira, ameupiga haraka haraka.
Washaanza vijana Amani Mpepai FC.
Mpepai jezi namba 12 anakamata kwake pale. January Mbumba. Namna gani hapa mpira unakuwa kutoka ule na unarushwa kuelekeza kunango kunako
Lakini jukwani namuona afisa utamaduni na michezo dada yangu Fausta yuko pale ametulia tuli, anafuatilia mtanange huu. Cheza moja mpira mrefu kule.
na ukikuta watu kama hawa hapa, basi itifaki inazingatiwa.
Bado Amani Makolo anaweka mpira mrefu, lakini inakuwa ni goal kick.
Goal kick, mwamuzi anasema weka hapo.
Naam.
Ipigwe kuelekeza kunako lango la Amani Makolo. Naambia sina muda wa kupoteza, tuko nyuma. Sina muda wa kupoteza. Golikipa Agustino Mbena anaambia wachezaji wake changamkeni. Namna gani? Kipindi cha pili cha Dar es Salaam hichi.
Wanacheza vijana Amani Makolo waliokataliwa, inakuwa ni kona.
Foul.
Ni kona inakwenda kuchonga vijana Amani.
Na golikipa bwana wa Amani Makolo anaambia tuko nyuma jamani. Wewe Amani Makolo utawaambia nini?
Anahamasisha bwana mdogo Agustino Mbena anahamasisha.
Anahamasisha tuko nyuma kwa moja sifuri. Agustino Mbena.
Napiga moja mpira mrefu huku unakuwa ni mwingi na urusho kuelekeza kwenye lango la Amani Makolo. Anakwenda kijana wa Mpepai FC fullback wa kushoto anakwenda kurusha mpira, amesharusha tayari kwake jezi nambari 9 mgongoni, fullback mwenyewe mpira mguu umetoboka ule, piga majalo ndani unyaka nyanda wa boli bwana mdogo
Inakataa ile kwa uzuri kabisa. Agustino Mbena.
ya piga mpira mrefu, bado anacheza wenyewe
Agustino Mbena piga ndefu huku. Kataa hapa kwa uzuri kabisa.
Mpepai FC wanamiliki Mpepai bado wanao, wanageuka, anaangalia pia weke, anavusha upande wa pili kule, badili uwanja
Vijana wapo katika umiliki wao hivi sasa. Jaribu zingine leo amebadili uwanja. Kuta jezi nambari 8 kule.
weka ndani huku, nani anakwenda jezi nambari 11 anapita, lakini anawekwa chini.
FC anaitwa Imani Ndumbi. Sijafahamu atapiga yeye ama la. Tusubiri kuona. Naona bila shaka ni yeye mwenyewe jezi namba 11 anaenda kuichonga.
Na ukisoma ile jezi wanadani imeandikwa Emmanuel Nindi, lakini aliyevaa jezi hiyo ndani ya uwanja sio Emmanuel.
Emmanuel Nindi. Bila shaka
Hapo wanasema ni kande hizo.
sawa, piga huko na kataa vijana hawa Amani Makolo, piga ndefu huku. Na kwa goal kick.
Kwenda kule. Naam, alikuwa kwenye mashindano ya CDF.
Mwambie yale mashindano ya majeshi
Mashindano ya majeshi. Alichezea kikosi cha under 20 cha JKT.
ameupiga sana kule
Yuko kule, lakini sasa yuko nyumbani na anatumikia timu yake ya nyumbani.
ya Mpepai.
Asili yao hao ni kule Mpepai kwa mzee.
Yuko nyumbani. Anaambia nyumbani nyumbani bana, hata kama kichakani nyumbani nyumbani tu bana.
Naam, nyumbani nyumbani tu. Anaambia vijana wa Amani Makolo kwa kila anakataa center back wa Mpepai FC.
Angelusi Komba.
Anatoka Angelus, jezi nambari 10 mgongoni. Yes, anaingia.
Vijana hawa wa Mpepai wanafanya mabadiliko. Angelus Komba out in.
Naam.
Emmanuel Nindi. Mchezaji anaingia kuchukua nafasi hapa. Mabadiliko yanafanyika hivi sasa. Na nikwambie tu Mpepai ndio hapo katika uongozi wa bao 1-0 katika fainali ya
Unajua kuna changamoto pia majina kwa sababu anayetoka ni anga uwanja kule nani wanakataa vijana wa Mpepai FC. Wote mpira mrefu kabisa kule.
piga ndefu huku ya Mpepai kataa.
Wanacheza vijana wa Amani Makolo. Amani Makolo bado anakataa pale, anaweka chini, lakini wanaondoka vijana wa Mpepai FC. Wanaambaa vijana wa Mpepai. Nani anamwekea? Anamwekea fikiri lakini kachelewa. Amani Makolo pasi mkaa.
Ile inaitwa pasi mkaa.
Utasikia
Yani pasi haina macho, sio pasi elekezi.
Na kama ile kosa kosa hapo utasikia mashabiki.
Hapa kabisa.
Unaona?
Tunamwona pale Diwani Sukari yuko ndani ya uwanja.
Uone. Unajua nini maana yake?
Naam.
Hii michuano bado imekamilika. Wataalamu wa afya wapo, wanatibu kila kitu.
Center referee hawezi kuendelea na mchezo.
Hitaji mabadiliko.
Inahitaji mabadiliko ya lazima. Sasa ndio bado tunazungumza, kuna mabadiliko ya kiufundi, kuna mabadiliko ya lazima na yale mabadiliko ya mwisho ambayo tunasema basi kila mtu acheze, kila mtu acheze.
Mabadiliko lazima ndio haya ya lazima. Ya upendeleo. Ndio upendeleo. Sasa tunaongoza 2-0.
Sasa hili ni badiliko la lazima, sio la kiufundi, ni lazima.
Hiyo lazima. Bwana saa tukwambie tu
Bibu na Madam Joyce wanamtoa nje mchezaji yule jezi namba 4 wa Mpepai FC, na itawalazimu kufanya mabadiliko ya lazima, sio ya kichezo, ni mahusiano.
na mpaka dakika hii alichozungumza askofu pale kwenye mahubiri yake alisema twende vijana tukaoneshe mchezo wenye nidhamu.
Katika mahubiri yake. Naam.
Mpaka dakika hii naona mchezo wa kiungwana kama ambavyo FIFA, shirikisho la soka kimataifa, wanavyosisitiza kwamba play fair be fair.
Wakiungwana. Naam.
Tunaiona hapa ndani hizi dakika kipindi cha pili hadi hivi sasa.
Naam, wanacheza vijana wa Amani Makolo sasa kwake golikipa huyo Amani Makolo.
Agostino Mbena
Mpenda anapiga moja mpira mrefu huku. Wanakuja kucheza nani?
na
Bado Mpepai FC anaweka pembezoni mwa uwanja kwake Fikiri.
Fikiri Mbunda, Fikiri Mapunda,
Na anaweka ndani ya uwanja humo kwake Fikiri sasa anaangalia wapi aweka, anamwekea fullback wake wa kushoto, lakini anakataliwa na vijana wa Amani Makolo.
hii ni kubwa kuliko
Na jezi nambari 4 mgongoni ambaye alipata injury na kuweza kuondoka moja kwa moja.
Sylvester Nombo. Sylvester Nombo ameenda nje mara baada ya kupata nje.
Alishacheza touch yake ya kwanza, anamchukua mtu, anaweka majari wake ndani kule, lakini anawahi nyanda wa boli. Makolo kule pembezoni mwa uwanja kule anatia ndani, nani yupo? Anapokea huyo, lakini wanakataa vijana wa Mpepai FC.
Anakataa, anambia namna gani?
Bado
Refa anamwambia cheza mpira, cheza mpira brother.
wanamiliki vijana wa Amani Makolo pembezoni mwa uwanja huko, lakini anapewa chakula na ni goal kick.
Bwana, tukwambie tu matangazo yako mbashara kabisa kupitia 102.7 Radio Hekima FM. Tufuatilie huko vyema kabisa na simulizi.
Cheza vijana wa Mpepai hawa, bado na Emmanuel Nini, lakini anakataliwa na vijana wa Amani Makolo. Anasema ukipata ujilete majivuno taratibu, anakwenda kuchukua mpira za kurusha.
Mpapai hivi sasa wanaongoza bao 1-0. Kwa hiyo wao kuna zile janja janja za kupoteza muda, lakini kanuni ziko wazi.
Na mbele kwa goli moja. Kanuni ziko wazi.
Refa atahesabia, mwisho siku zitaongezwa pia.
Yes.
Taratibu ndio uko hivyo.
Wanakwenda kurusha vijana wa Amani Makolo. Ndio rusha vijana wa Amani Makolo. Lakini wanakataa vijana wa Mpepai FC. Ni mpira wa kurusha kuelekeza kwenye lango la Mpepai. Wanacheza vijana wa Amani Makolo pembezoni mwa uwanja kule kushoto. Anaweka ndani, wote wanawapita. Wanawosha uchafu kule. Emmanuel Nindi anaweka kwenye kifua chake. Anasema kwenye deep freezer. Emmanuel Nindi anautupa pembeni huku. Yeye mwenyewe anaingia ndani, lakini control chumba na seble. Cheza vijana wa Amani Makolo taratibu, anaondoka kama sambusa vile. Weka ndani kule, anaambaamba.
Namna gani vijana wamo nini namna mrefu anaambia cheza mpira.
Mwamuzi anasema nini? Lakini
Amna Amani Makolo anataka kufanya shambulizi moja la hatari sana.
wanacheza bado huko kwenye himaya ya Amani Makolo.
Watafanya nini? Wako nyuma kwa 1-0.
Toa nje center back yule anasema bora yaishe, tuanze mzuri kama sharusha vijana wa Mpepai.
Kila sekunde ya
Wanacheza kule. Wanacheza vijana wa Mpepai, aweka majari wake ndani, anakataa golikipa huyu.
piga ile namba 8.
Anaanzisha haraka haraka, anacheza. Namuona mjumbe wa vilabu wilaya Mbinga ndugu yangu Cassian Nombo anapita hapo. Anaenda kuangalia, huyu ndio mwenye vilabu vyake. Tunasema ndio mwenye timu zake zote, wilaya Mbinga, timu zote ziko chini yake.
Taram kabisa wewe. Ya.
Bado wanakwenda vijana wa Amani Makolo pembezoni mwa uwanja huku. Lakini unakuwa nini pale? Unakuwa nini?
Piga jezi zake namba 14 mchezaji Uno Oswald.
Uno Oswald.
Uno Oswald.
Muda fulani akaanza kutamka neno jina ila mchezaji Uno Oswald. Ndugu yangu, swaiba yangu, Adel Kidiga akawa tabasamu. Akaambia ndio hivyo bwana, ndio jina hilo.
Uno Oswald. Anaenda kurusha kule vijana hao wa Mpepai.
Unajua sasa
Kipato huleta majivuno, refa anasogea. Sijajua anatoa kadi ama la. Mbele kwa haraka haraka. Bado hii ipo kwa vijana wa Amani Makolo, ananyang'anya pia vijana Mpepai.
wanacheza vijana wa Mpepai FC, lakini anakataliwa na vijana wa Amani Makolo.
Bado
Wanacheza vijana wa Amani Makolo, anaweka pasi lakini anakataa center back yake, anauosha mpira ule.
haraka haraka huko.
Ambao huko vijana wa Amani Makolo, bado Amani Makolo, bado wana vijana wa Amani Makolo, anaweka ndani huku kwenye defense, lakini wanakataa vijana wa Mpepai FC. Bado wanao Amani Makolo, Amani Makolo anaweka ndani tena, lakini kwenye defense anauondoa pale, lakini kama ameseti vile anaangalia
Naam. Kwa hiyo hapa. Wamesawazisha vijana hawa.
Jezi nambari 12 kwa vijana hawa Amani Makolo, vijana hawa
Wanamuuma vijana Amani. Hakika ile ni fainali, hakika ile ni fainali.
na
Anaingia jezi nambari
anatoka jezi nambari 9 anaingia jezi nambari
70, jezi nambari 70 anatoka jezi nambari 9 kwa maana Fikiri,
hapa jezi nambari 70 ndugu yangu. Anaingia
wing back ya kulia, anaingia jezi nambari 70.
70. Tutamfahamu baadaye ni nani huyu ambaye ameingia kwenye hii jezi nambari 70.
Naam.
Kwa maana mpira huu kipindi cha pili hivi sasa Amani Makolo 1 wamesababisha kipunde, na kwa upande Mpepai 1 pia. Bwana game on. Anakwambia mtoto wa timu dukani, mtoto hawezi kuchezea remote.
Bwana Dani, kuna tangazo hapa.
Naam.
Kuna tangazo hapa. Wale ambao wana funguo za gesti ya St. Alois, basi funguo zinahitajika, kuna wageni wanahitaji kuondoka. Wale ambao wana funguo.
Funguo za Guest St. Alois Gonzaga kule.
Naam.
Bwana funguo iwasilisha kwa wakati.
Basi kuna wageni wanataka kuondoka. Hiyo ilikuwa tangazo fupi tu, wale ambao wanashikilia funguo basi waende pale sehemu husika wakabidhi funguo.
Tazidi
Kuna watu wanataka kuchukua vifaa, waweze kuondoka kwanza safari, na sisi tuwatakie safari njema ndugu zetu ambao wanaanza safari sasa.
huko waendako. Wewe mabalozi wazuri kuhusiana na hii ligi ya Bishop Youth League.
Sheria namba 17 za mchezo wa mpira wa miguu.
Bana sasa tukwambie tu matangazo haya mbashara bana kupitia Radio Hekima FM yanasikika kwa uzuri kabisa huko.
Naam.
Lakini wale ambao wapo katika dimba la CCM hapa, bila shaka burudani hii iko poa kabisa. Simulizi hii unaipata kwa uzuri kabisa pamoja na wewe ambao unafuatia kupitia kodi yako ya bahati 102.7 Radio Hekima FM.
Naam. Lakini asante sana Madamu Assumpta kutoka kule Luagala. Mwalimu wa boli wa netball yuko hapa naye amesema kuja kushuhudia fainali hii, yuko hapa kutoka kule Little Njosi kwa ukanda wa Luagala kule. Kwa maana Dekania Kigonsera yuko ndani ya uwanja.
Bana watu wa muhimu sana Augustino Mbena.
Na pata maumivu, amekunjua mbavu zake zile.
Pata maumivu hapa. Ni golikipa ambaye ana siri fulani hivi ya uvaji wake ni ya kipekee zaidi.
Naam.
Anapiga zake usinga kwenye kichwa, afu mwisho wa siku piga jezi yake nambari 1 pale Agustino Mbena, golikipa wa Amani Makolo amepata majeraha, na naona kocha wa Mpepai anatoa maelekezo 1 2 3 kwamba pale unaposoma kweli kweli ndugu.
Yes, game imechangamka.
Game iko on.
Game ni 50-50. Kila mmoja ana nafasi ya kuweza kushinda na kuondoka na kitita cha shilingi milioni. Kunjua msuli wake lakini anakataa bwana mdogo.
Kazi kabisa kijana huyu wa Kasoro Mbena, golikipa wa Mpepai.
Wanakuja kuja Amani Makolo sasa wameamka.
Na bwana Engi, tuambie kitu kimoja tu hapa, lazima mshiziko vizuri kabisa pale.
Naam.
Namuona pia mgeni rasmi ambaye amemwakilisha waziri wa utamaduni, sanaa, michezo Dr.
Yuko pale.
Damas Ndumbaro ambaye sasa ni mkuu wetu wa wilaya, yuko pale amejaa tele kabisa kuhakikisha hizi
Naam, na wanasema kwa nani kiprotokali, huyu ni mwenyekiti wa usalama na ulinzi wilaya Mbinga.
salama. Bwana kuhakikisha
Na bwana Adani, kuna muda nilikuwa nateta na MC mkongwe
Bwana Magema
Mzee Magema, alikuwa ananidokeza dokeza, anasema kule kwao kule ukiona kuna moshi moshi, yani unapandisha juu hivyo, ujue kuna dalili ya watu kuwa wengi sana kwenye eneo husika.
Njombe
Sasa ile dalili kumbe akana niambia baba, uwanja wa CCM utakuwa na watu wengi sana hapa leo. Sikumuelewa, sasa nimemuelewa.
Na maeneo ya Njombe Njombe kule ikitokea hivyo ndio basi tayari kuna tatizo huko.
Naam, nadhani tupate tangazo kutoka kwa Madamu Assumpta hapa.
Sawa watazamaji, wakati mkiendelea kufurahia matangazo haya mubashara kabisa, niwape tangazo ambapo madaktari bingwa wa upasuaji kutokea Ujerumani Interplast kwa kushirikiana na madaktari bingwa wa Litembo Hospitali watatoa huduma za upasuaji kwa wenye matatizo mbalimbali yanayohitaji upasuaji mkubwa na mdogo kuanzia tarehe 1 mwezi wa 11 2024 hadi tarehe 14 mwezi wa 11 2024. Huduma zitakazotolewa ni pamoja na mguu kifundo, mifupa iliyovunjika, mifupa iliyounga vibaya baada ya kuvunjika, mifupa iliyobunguliwa na kutengeneza vidonda ndugu, miguu yenye matege au iliyopinda, wenye vyuma vilivyokaa muda mrefu na matatizo mengine ya mifupa. Huduma hizi za
Nakwambia kauli mbiu michezo, afya ya mwili na roho.
Afya ya mwili na roho.
Kwa hiyo tunaomba mle
Vijana wa Mpepai FC sasa wanakwenda kile wanakataliwa, wanaondosha mchezo huo, lakini bila kusahau pia tuko na ndugu zetu wa TCB kwa maana benki ya kibiashara hapa nchini Tanzania, tuko nao hapa kwenye matangazo haya moja kwa moja mbashara.
Kama unahitaji kufungua akaunti sogea hapa tunaporusha matangazo hapa.
Naam, hata kupata kujua taarifa mbalimbali basi wanaweza kusema tuko na meneja hapa. Wanarusha vijana wa Mpepai FC, wanacheza vijana wa Mpepai bado, lakini nini, lakini bado Amani Makolo anamiliki mpira taratibu, anaambamba pembezoni mwa uwanja, anaweka mbele kule, jezi nambari 9 anaambamba,
Bwana vijana Amani Makolo wameamka kweli kweli ndugu yangu.
wanakwenda kule, piga cross ile anakataa.
Kona jezi namba 9 piga kataa kule. Bwana vijana wa Amani Makolo hawa wazee hawa kutoka kule makaa ya mawe.
Naam.
Wanafanya poa kabisa.
Naam.
Mpira umetoka huo na mchusuko unarushwa kuelekea lango la Mpepai. Haraka haraka jezi namba 10 kwake anaikamata hapo.
Kwa sana kuhakikisha kulea vijana hawa si jambo dogo. Maana vijana kutoka maeneo tofauti tofauti na wamekuzwa katika maadili tofauti tofauti, kuwaweka pamoja na kukuelewa bwana, kazi sio nyepesi.
Bwana sawa, tuambie tu ligi hii imeuzwa na wageni kadhaa. Wageni kutoka nchini Brazil kule pamoja na kutoka pale nchini Ujerumani.
Naam. Ni askofu kutoka, tunasema ni mgeni ambaye ametoka bara la Amerika Kusini katika taifa la Brazil, ni askofu huyo.
Yeah. Kwa kina Neymar huko.
Kwa kina Neymar, Benfica Junior yuko hapa.
Neymar. Wapo hapa.
Lakini pia tuna mgeni kutoka bara la Ulaya.
Taifa ambalo limebarikiwa kwenye vipaji vya soka.
Naam, ndio hao wana ndio wenye mafanikio makubwa katika mpira wa miguu ulimwenguni, Brazil.
Yep.
Sasa askofu kutoka jimbo la Brazil yuko hapa.
Yuko hapa
Lakini pia tuna mgeni kutoka bara la Ulaya kwa maana Ujerumani.
nchini Ujerumani kule.
Yuko hapa.
Waandaji wa fainali za Euro mwaka huu pale nchini Ujerumani.
Naam.
Ugeni uko hapa.
Wanacheza vijana Amani Makolo na baba kule, lakini anatoka golikipa na uwai. Lakini anacheza mazambi, amenyang'anywa. Weka anaangalia nini?
Kataa kule.
Lakini anataliwa.
Jana
Weka kule kwenye golikipa alifanya uzembe.
goal kick. Bana Baraka ana jezi nambari 10 anaenda kufanya maajabu kule.
Naam.
Anaitwa Marcelo Paulo.
Naam.
Unamkumbuka Marcelo, lakini ndugu yangu Marcelo mchezaji
Marcelo yule mchezaji wa Real Madrid na timu ya taifa Brazil.
kwa sasa hivi anakipiga kule nchini kwao Brazil katika klabu ya Paranaense.
Naam. Lakini pia tuwakumbushe goli la Amani Makolo lilifungwa na Adam Mapunda, lakini
Ukiangalia Adam Ndomba yeye amevaa jezi nambari 12, mchezaji huyu wa Amani Makolo ndio mfungaji wa bao hadi hivi sasa.
naam. Wanakwenda kurusha vijana wa Amani mpira kurusha.
Lakini pia January Kabungana yeye amevaa jezi nambari 17 kwa upande wa Mpepai. Kwa hiyo game on finali hii ya Bishop Youth League ambayo hadi hivi sasa Mpepai moja kwa upande wa Amani Makolo moja, na mchusiko kao mbili bebayo.
Sawa.
Michezo ni afya, lakini pia
Kuna kauli mbiu pia ya vijana katika salamu.
nimepata ndugu yangu.
Kauli mbiu hiyo ipo, natafuta kujibu. Yaani umoja wa vijana mmoja hapa atataka nijibu. Kuna ile kauli mbiu tunasema akamkazia. Wao nitakiwa nijibu mimi. Tutatafuta mtu aje tujibu hapa, akanimkazia, watakuja kutujibu.
Bwana kuna mambo
Wanacheza vijana wa Mpepai hapa, alimaarufu kama Abalola, anasema anatupata akiwa Kindimba kupitia 102.7.
ya bwana, asante pia tukwambia uendelee kuselelea kwa uzuri kabisa simulizi za dakika 90 mchezo wa fainali kati ya Bishop Youth League katika dimba la CCM kutoka Kindimba.
Naam, kutoka Kindimba.
Kindimba ndugu yangu ni safari ndefu hiyo.
Kindimba zimegawanyika, kuna Kindimba juu na Kindimba chini.
Sasa hatujajua ni sehemu gani Kindimba, chukua hiyo.
Hatujajua iko wapi, ila tu Kindimba. Naam, wanaambamba vijana wa Amani Makolo, lakini wanakataa vijana wa Mpepai. Bado wanao vijana wa Amani Makolo, wanageuka jezi mbali, mchekecha mtu anaambamba pembezoni. Anamwaga majano ndani.
Wanapata goli la pili vijana wa Amani Makolo. Vijana wa Amani Makolo. Nitakwambia nani ambaye amefunga bao. Nitakwambia nani ambaye amefunga bao.
Na muda ndio unakwenda kwenda. Amani Makolo wanainua shangwe katika uwanja wa CCM wilaya
Amani Makolo jezi nambari 4, jezi nambari 4.
Jezi nambari 4 mgongoni.
Anaitwa kwa upande wa jezi nambari 4 anaitwa Sabas Gerald, ndio anayepatia bao la pili vijana wa Amani Makolo. Anaitwa Gerald Sabas.
Mapunda.
Kwa upande wa Amani Makolo, Amani Makolo mbili, lakini Mpepai moja. Gerald Sabas bao.
Kigoma
Gerald Sabas.
mkono wa bye bye. Yeye anasema mama ni bye bye.
Wanaamini, lakini game naona kama 50 kwa 50, 50-50.
Vijana Amani Makolo bado iko 50-50. Wanasema kutangulia sio
Amedondoka mchezaji wa Amani Makolo hapa.
Fainali hii ya Bishop
Bado anaendelea kuangaliwa na madaktari wanamuonyesha vidole hivi vingapi, anasema hivi ni viwili, kwa anaona vizuri.
bwana, kwa kurekebisha kidogo, mfungaji wa bao kwa upande wa Amani Makolo ni Agostino Mwingira.
Naam. Agustino Mwingira.
Vijana wa kuongozi kwa bao 2-0, Amani Makolo 2, Mpepai 1.
Naam.
Game on. Kipindi cha lala salama, dakika za salama.
Mpepai ukiangalia
Wao wameingia kidogo, wamejaa kwenye mtego.
wanaweka ndani kwa vijana Mpepai,
Tena ile refa anajaiona, anaambia
anatoa kule, anasema ni kona.
kona hiyo, kona. Vijana wa Mpepai anapata kona. Labda tuangalie inaweza katokea kusawazishwa hapo.
Naam.
Kona inaenda kuchongwa hivi sasa na vijana hawa Mpepai. Game on. Mpepai 1, Amani Makolo 2. Subira kuona kona hii.
Sawa.
Chonga kona kule, kona kule. Kama uzuri kabisa vijana Amani Makolo.
Weka bado.
Bado mpira ule anazegea Bado ule anazegea.
Ndani.
Kona kule. Kona mambo ni magongo mambayo.
Inakuwa ni goal kick.
Goal kick.
Naam.
Center refa anakuambia wewe.
Beki pale Kindimba wanafuatilia matangazo yao kwa kupitia 102.7.
Wanatupata kwa uzuri. Asante sana.
Lakini pia wale wenye bando, ingia kwenye YouTube, andika Hekima TV kwenye jukwaa kuu.
Sana mapadri wa Jimbo Katoliki la Mbinga tunaona kwa uzuri kabisa.
Naam. Wanacheza vijana wa Amani Makolo, lakini anamiliki sasa vijana wa Amani Makolo bado.
Ni fainali hii ya Bishop Ndimbo Youth League mwaka 2024 inapigwa katika dimba hili la CCM Ali Mafumo Uwanja wa Taifa.
Naam. Wanacheza vijana wa Amani Makolo, anawosha, lakini bado inakuwa ni fyongo. Ndio katika bado anampepai. Weka mpira mrefu kule, lakini inakuwa ni goal kick.
Bana, dakika za salama hizi bado Amani Makolo 2 Mpepai 1.
Na ukimwangalia bwana mdogo Emmanuel Nindi anawaambia wenzake tulizeni akili, hakuna haja kubutua butua.
Game on. Yep. Yep.
Bado muda tunao, tunaweza tukafanya jambo, si ndio?
Ni mchezaji kama tulivyozungumza awali, ana profile kubwa, amecheza katika timu tofauti tofauti, kwa hiyo uzoefu.
Ana profile kubwa.
Anaambia wenzangu, bosi waoni mnajificha wapi? Golikipa huyo Mpepai Castor Mbunda.
Naam, wanacheza vijana wa Mpepai sasa, wanapiga kanta zao, hesabu zao wanaziweka wapi? Weka ndefu ile kwa kumtafuta Emmanuel Nindi, lakini wanakataa vijana wa Amani Makolo. Bado Mpepai FC wanapiga hesabu zao, anaweka pale ndani Emmanuel Nindi anageuka, Mwili Jumba anaweka ndani kwenye njia ile. Mtoto anakataliwa.
Wana toka nje namna gani? Kwa taarifa ambazo nimezipata, nimeambiwa kwamba kama mambo yataenda hivi, Amani Makolo wana bonge moja la pati.
Naam. Naam.
Dakika ni 89.
Ujumbe kutoka kwa Dekania Kigonsera, si ndivyo? Kama watashinda mechi ya Amani Makolo wana bonge la pati, hawarudi leo hao.
Bwana Andrew, tuwakumbushe watu kuja na zegezegea katika lango lile la Amani Makolo.
Naam. La Amani Makolo.
Dakika ni 89, game on.
Naam.
Amani Makolo 2, Mpepai 1. Dakika ya 89 ya mchezo, game on. Wanaenda kuchonga vijana wa Mpepai, tuangalie itakuwaje.
Wanachonga kule.
Piga ndefu huku kutafuta namna gani?
Bado watu wanaweka, lakini bado wana Mpepai.
Wanakataa vijana wa Amani Makolo.
Njoo mswaki na kwa goal kick.
Piga ndefu kule na kwa goal kick.
Najiraumu mwenyewe anasema da, mashirikiano katika mchezo, maana kusaidiana.
Tukwambie tu hii ni fainali ya Bishop Ndimbo Youth League. Hadi hivi sasa dakika zilikuwa naiomba kweli kweli. Kwa upande wa Amani Makolo anaongoza bao 2.
Naam. Na sasa tuko kwenye mchezo wa fainali, kwa maana ndio mchezo wa mwisho wa kuhitimisha michuano hii. Asante sana Mwashamu Baba Askofu Jimbo Katoliki la Mbinga. Asante sana mkurugenzi wa Umoja wa Vijana Jimbo Katoliki la Mbinga Padre Witingai. Lakini asante sana.
Dakika zinayoomba kweli kweli. Wakati wowote hapa
Lakini bado tunaendelea kukumbusha wale walioshika funguo za kule guest.
funguo irejeshwe kule.
Yes.
Vikamu kijana huyu wa Mpepai FC anakamata
Anapata kule Manuel Nindi bado wanacheza vijana wa Amani Makolo, lakini bado Mpepai wananyang'anywa na vijana wa Amani Makolo, wanacheza kisigino.
na kinachotokea bwana Andrew hapa zinapigwa down. Naam. Dakika zimekamilika, dakika 90 zimekamilika. Mchezo wa fainali ya Bishop Youth League. Nazungumzia mchezo kati ya Amani Makolo dhidi ya Mpepai.
Naam. Naam. Naam.
Hatimaye
Naam.
Amani Makolo bingwa wa Bishop Ndimbo Youth League mwaka 2024 na kupata ushindi wa 2-1. Hakika wale Amani Makolo walifanya kweli kweli. Hakika wana Amani Makolo anasema kwa Andrew.
Baada ya safari ndefu toka mwezi wa 4 mpaka leo tarehe 27 mwezi wa 10, hatimaye bingwa wa Bishop Ndimbo Youth League ni Amani Makolo kutoka Dekania Kigonsera.
Yes. Yep. Yep.
Mhashamu Askofu John Ndimbo, marafiki wote ya mpira katika jimbo la Mbinga, ninafurahi sana kupata nafasi leo kuongea maneno fupi, na ninafurahi sana kuwa hapa na fainali ya John C. Ndimbo Youth League. Nilifanya kazi hapa Mbinga miaka 10 uliopita, nilikaa hapa Mbinga muda. Mimi nilikuwa vijana pia, nimecheza. Sasa mimi ni mzee kidogo, ninacheza na moyo na macho tu. Nataka kusema asante sana kwa wachezaji wote ambao wamecheza leo. Tuliona mpira umeleta furaha, umeleta raha mpaka mwishoni. Asante sana. Ninatoka jimbo la Undugu kutoka Würzburg na lina urafiki na Mbinga tangu miaka 35, na urafiki umeongezwa tangu miaka 10 na jimbo la Obidos kutoka Brazil, na ninafurahi sana sasa kutambulisha Bishop Vikar Dom Capitular Albin Krämer kutoka Würzburg na Askofu Dom Bernardo kutoka Obidos, Brazil.
Miteinander in der Familie,
Pamoja tupo ndani ya familia zetu,
miteinander in den Gemeinden,
tupo pamoja katika jumuiya zetu na parokia zetu,
miteinander in der Gesellschaft,
tupo pamoja katika jamii,
miteinander in der Kirche und der ganzen Welt.
tupo pamoja kanisani, na kwa kweli tupo pamoja ulimwengu mzima.
Dieses Miteinander war beim Bischof John Kapp zu spüren.
Hii pamoja unaweza kuiona katika Baba Askofu wetu John Ndimbo.
Dieses Miteinander ist wichtig für unsere Partnerschaft seit 35 Jahren zwischen Würzburg und Mbinga.
Neno hili pamoja limekuwa ni neno muhimu sana katika undugu wetu kati ya jimbo la Würzburg na jimbo la Mbinga uliodumu zaidi ya miaka 35 sasa.
So lasst uns miteinander in eine gute Zukunft gehen. Danke.
Kwa hiyo jamani, nawaalikeni tuendelee kuwa pamoja kwa maisha yanayoendelea. Asanteni sana.
I'm from Brazil.
Mimi natoka Brazili,
And now I can say that here in Mbinga we have a great football like in Brazil.
na sasa naomba niwatangazieni, kumbe hapa Mbinga kuna wachezaji wazuri, mpira uko juu kama sisi Brazil.
Congratulations for the both teams,
Hongereni sana kwa timu zote mbili zilizoshindana hapa,
in special the team that win.
na kwa namna ya pekee timu iliyoshinda, iliyojipatia ushindi.
Asante sana.
Asanteni sana.
Asanteni sana. Sasa mwishoni ninataka kusema hongera sana Baba Askofu kwa kutoa ligi hii. Tangu mwezi wa 5 nyumbani tumepata habari kila mara kutoka Baba Whitney Ngai kuhusu mechi. Umeanza mwezi wa 5 parokiani, parokiani, halafu dinari, na kweli sisi tunafurahi sana na tunasema hongera sana leo kwa mechi kwa fainali hapa, na asante sana, sisi tumepata nafasi kukaribishwa kuwa hapa. Asante sana na hongera Baba Askofu John Ndimbo.
Sasa kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribishe Mhashamu Baba Askofu ili aweze kumkaribisha Mheshimiwa mgeni rasmi mkuu wetu wa wilaya. Baba Mhashamu, tafadhali.
Waheshimiwa wageni wetu kutoka Ujerumani na Brazil, waheshimiwa mapadre, waheshimiwa watawa, waheshimiwa walezi wa vijana katika majimbo yote matatu, Mbinga, Brazil pamoja na Ujerumani, viongozi wetu wa serikali na vyama, lakini kwa namna pekee viongozi wetu wa chama cha mpira katika wilaya ya Mbinga, vijana wapendwa mlioko hapa, inapendeza ruka pamoja. Ndugu zangu, nisiharibu utamu, nisiharibu utamu. Kifupi, nimefurahi sana, ndoto zetu zimeanza kutoa matunda. Lazima tuanze mahala fulani ili kufika mahala pazuri zaidi. Niseme tumeanza vizuri na ninaahidi kutafakari namna tunavyoweza kufanya vizuri zaidi mwakani. Asanteni sana, hongereni sana. Kwa wale walioshinda, hongereni sana, lakini pia kwa wale walioshiriki, hongereni sana. Nyote mmechangia katika malengo ya michezo hii. Kama nilivyosema, lengo ya michezo hii ni mahusiano, ni sehemu ya kujichotea fadhila za kuvumiliana, subira na hivi kwenda kwa pamoja sote, na ni sehemu ambayo tunaweka nyuma mipaka yetu ya kijiografia. Nimefurahi sote toka Nyasa, Milimani, Bondeni, Mkako, sote tuko pamoja. Hongereni sana vijana, mmeonyesha mshikamano na ushirikiano mzuri sana. Mimi naona raha sana kwa jinsi mlivyofanya mwaka huu. Asanteni sana. Kwa ajili ya kuokoa muda, Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana wetu hawa na hadhira hii iliyoko mbele yetu ina hamu sana kukusikiliza. Tunakuomba useme maneno machache kwa ajili ya kufunga michezo hii. Karibu sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Makofi kwake.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baba Askofu wa Jimbo Kuu la Katoliki Jimbo la Mbinga, Baba yetu Askofu Ndimbo, naomba nitambue uwepo wa Askofu Johannes kutoka Brazil pamoja na ujumbe wote ambao umeambatana nao, lakini Bishop kutoka Ujerumani pamoja na ujumbe wote ambao umeambatana nao. Naomba nitambue uongozi wa vijana wetu katika Jimbo la Katoliki wilaya ya Mbinga. Nitambue uwepo wa kaimu mkurugenzi wa Mbinga mji, afisa michezo, lakini na uongozi wa Baraza la Michezo katika wilaya yetu ya Mbinga, meza kuu itifaki ikiwa imezingatiwa, nitambue pia uwepo wa masista, mapadri wote ambao tuko nao hapa, lakini kipekee vijana wetu kutoka katika vigango, parokia, dekonia ambao wanaunda jimbo letu la Katoliki Mbinga, ambao kwa kweli ndio leo nyinyi ndio mlikuwa mnatupa burudani kutokana na hii ligi ya vijana ya Bishop Ndimbo Youth League ambayo imeanza toka mwezi wa 4 na leo tunahitimisha. Baba Askofu, nilikuwa naomba niseme maneno machache kabla sijahitimisha au kufunga mashindano haya. Kwanza naomba nikupongeze sana wewe binafsi pamoja na uongozi wa vijana katika Jimbo la Katoliki Mbinga kwa ubunifu mkubwa ambao umeufanya wa kuanzisha mashindano haya. Mara nyingi tumezoea kwamba katika maeneo yetu ya ibada, maeneo yetu ya imani yanatumika kutulea kiroho, na baada ya yale malezi ya kiroho huwa inaishia hapo. Kwa kweli tunajifunza jambo kubwa sana katika Jimbo la Katoliki Mbinga. Nimepita maeneo mbalimbali katika nchi hii, ni kwa mara ya kwanza lazima niseme nakutana na jambo kama hili ambalo uongozi wa kanisa umeandaa mashindano ambayo yamekutanisha vijana kutoka maeneo mbalimbali katika jimbo husika. Huu ni ubunifu mkubwa ambao kwa kweli unastahili kuigwa Kwa sababu kama tunavyosema michezo ni afya, lakini pia inatusaidia katika kutuweka pamoja. Jambo hili limetukutanisha hapa. Inawezekana kama isingekuwa kwa michezo hii ambayo imeandaliwa na Jimbo Katoliki Mbinga kupitia uongozi wako, tusingeweza kukutana kama tulivyokutana hapa hii leo. Kwa hiyo nirudie kusema, niungane na sauti zingine ambazo zimekupongeza, na mimi niendelee kukupongeza kwa jambo hili kubwa, jambo lenye faida kubwa ambalo umetufanyia katika siku ya leo. Tumeona vipaji mbalimbali vya vijana ambao wameshiriki katika mashindano haya ya fainali, kuanzia kwenye ule mchezo wa mpira wa pete, vijana mahiri kabisa, lakini pia football tumeona leo wengine. Jambo hili limetupa outing nzuri sana Jumapili hii ya leo. Kwa hiyo hongereni sana. Lakini jambo la pili ambalo nilikuwa naomba niseme, Baba Askofu, ni pongezi kwa vijana wetu wote walioshiriki katika ligi hii ya Bishop Ndimbo Youth League kuanzia mwezi wa 4 mpaka leo ambapo tunahitimisha. Tumepata makundi mawili ambayo yameshiriki katika fainali, lakini wapongeze wote walioshiriki katika mashindano haya. Kimatengo sisi tunasema, mimi ni Matengo akipika hapo Baba Askofu. Sasa sisi kimatengo tunasema there is always next time, kuna kesho. Kwa hiyo hata kama leo ukuweza kushinda, lakini kwa Matengo sisi tunasema there is always next time. Kwa hiyo shiriki kwamba tumefanya vizuri, tumeonyesha vipaji vyetu, na jambo hili si jambo dogo. Kwa hiyo hongereni sana wote walioshiriki katika mashindano haya. Sote tunajua michezo ni afya, michezo ni burudani. Kama ambavyo tumepata burudani, nilikuwa naona hamasa kubwa ambazo zilikuwa zinapita hapa, lakini michezo kwa sasa ni biashara. Michezo ni biashara. Kwa hiyo vipaji, na umemsikia mgeni wetu hapa kutoka Brazil, hata yeye akasema kwamba kwa kutazama viko vipaji miongoni mwetu ambavyo vikisimamiwa vizuri, vikilelewa, wanaweza wakawa ni wachezaji wakubwa ambao wanaweza kushiriki katika mechi za kitaifa na za kimataifa. Baba Askofu, naomba nikuahidi kwa niaba ya endelea kushirikiana na wewe pamoja na uongozi wote wa kanisa katika kukuza na kulea vipaji hivi kama ambavyo umetuonyesha njia na kuendelea kufanya na sisi ambapo tutahitajika kufanya hivyo, na kama kuna msaada wote ambao unahitajika kwa upande wa serikali ili kufanikisha lengo hili zuri jema la kanisa letu la Katoliki jimbo la Mbinga, tutakuwa tayari kushirikiana kwa pamoja. Baada ya kusema hayo, naomba tena nitoe shukrani za dhati kwa kunipa nafasi ya kuja kuwa mgeni rasmi katika mashindano haya. Ilikuwa si lazima kufanya hivyo, lakini kwa sababu ya mapenzi, upendo ambao tunao miongoni mwenu, kaamua kunikaribisha. Naomba nitoe shukrani zangu za dhati. And for the final words for our visitors from Brazil and Germany, thank you again for coming. Karibuni sana katika wilaya yetu ya Mbinga. Mjisikie mko huru, feel free, feel at home. Na mnaweza mkaendelea kuenjoy, you can continue to enjoy the environment, utalii wa milima katika wilaya yetu. Naomba niseme kwamba nimeyafunga rasmi mashindano haya ya Bishop Ndimbo Youth League ambayo tulianza mwezi wa 4 na leo tunayahitimisha.
Upande wa football, mshindi wa ngazi ya jimbo ni parokia ya Amani Makolo. Tafadhali karibuni, mpewe za kombe lenu. Amani Makolo, inatosha Litumbandiosi, tumefunga Litumbandiosi. Amani Makolo na wachezaji wote tafadhali. Wakati wa mshindi wa pili, parokia ya Mpepai, muwe karibu, wanapewa kombe na fedha taslim shilingi 1,200,000. Naomba tukabidhi parokia ya Amani Makolo kombe na shilingi 1,200,000. Wakati huo mshindi wa pili parokia ya Mpepai, muwe karibu. Hawa ni Amani Makolo. Basi mnaruhusiwa kuselebuka kidogo, usikabidhi mkono wako kama uyumbiyumbi. Twende twende twende, mzunguke Wa pili anakabidhiwa kitita cha shilingi 800,000. Usubiri mpaka washindi. Haya, picha zisitumie muda mrefu, wana Amani Makolo. Haya, huyu ndio mshindi wa jimbo, hongereni. Haya, parokia Mpepai, mshindi wa pili anakabidhiwa shilingi 800,000. Wana Mpepai, karibuni, mshindi wa pili. Wakati huo mshindi aliyeshika namba 3 ni parokia ya Mango. Parokia ya Mango muwe tayari, na atamalizia mshindi wa 4 parokia ya Utiri. Kwa hiyo parokia ya Mango tafadhali mfike hapa, mtapokea zawadi yenu ya shilingi 600,000. Mango ajiandae, mshindi wa 4 parokia ya Utiri tafadhali. Parokia ya Mango tafadhali karibuni. Twende twende chap chap kidogo na Mango. Haya, wana Mango twende chap chap. Utiri msubiri kidogo. Utiri mwe karibu. Huyu ni mshindi wa 3 kwa upande wa football, parokia ya Mango. Wana Mango wapo wengi sana, wamefika wengi sana, 40 na kitu tunao hapa toka Alhamisi. Naomba picha kwa haraka haraka. Father Sospeter anasema na yeye ni wa Mango. Sawa bwana, hongera. Naomba tupige picha kwa haraka parokia ya Mango. Zawadi ya mwisho ambayo ndugu mgeni rasmi ataikabidhi, atamkabidhi zawadi mshindi wa 4 parokia Utiri. Wakati huo katibu wa chama cha mpira wilaya ya Mbinga awe karibu. Parokia ya Utiri anakabidhiwa shilingi 200,000. Wakati huo katibu wa chama cha mpira wilaya awe karibu. Tunakushukuru kwa uratibu wako wewe pia. Subiri katibu usiende, waende wana Utiri. Hongereni kwa kupambana, mshindi wetu wa 4. Kama nilivyosema, wana Uvikambi tusiondoke. Zawadi kwa katibu wa chama cha mpira, karibu. Asante sana. Nitaomba mheshimiwa mgeni rasmi baada ya picha hizi na mwashamu baba askofu wataelekea pale juu tena, na askofu kutoka Obidos mtakwenda, mtarudi pale juu, wengine mbaki hapo mlipo tafadhali. Please stand there you are. Father Albin, please remain where you are. Okay. Zawadi zinazofuata ni za makundi. Zawadi ya kwanza ni jezi ambazo zinatolewa kwa wanauvikambi. Father Albin ambaye amesimama mbele yenu na Bukadi utakuwa mtafsiri, utamwambia yeye anakabidhi jezi kwa wanauvikambi. Kwa hiyo naomba viongozi wa Uvikambi kama tendaji mfike kwa haraka kwa sababu ya muda. Father Albin ametoka Ujerumani, amewabebea zawadi ya jezi. Naomba viongozi wa kamati tendaji ya jimbo mje mpokee bila kusema neno. Pokea zawadi. Kamati tendaji, naomba tushangilie. Viongozi wa kamati tendaji ya jimbo mfike mpokee zawadi. And I would like to invite Mr. Christoph, please come close to us here. Stand there, just wait. You have your duty. Thank you very much, Father Albin. So now, photo, please. Picture. We thank you very much, Father, for these gifts. Thank you very much, Father. Thank you. So now, Father Albin, would you like please to go to have your seat there? Zawadi ya pili ni inaenda kwa timu bora ya ushangiliaji. Kamati ilipokuwa inazunguka imeona Kuna timu iliongoza kwa kushangilia na timu hiyo ni timu ya parokia ya Mango. Naomba tuwashangilie hawa. Tusubiri kidogo, tusubiri kidogo. Hii zawadi itakabidhiwa na Christoph ambaye ni youth director wa jimbo la Würzburg. Mr. Raphael to be close to us here, Raphael. Haya, Christoph atashika kamba na Mango. Tafadhali viongozi, pokea mbuzi huyu na umshike na ainuliwe juu mbuzi huyo. Picha tafadhali, foto, muiname kidogo, picha, msimzuie uso. Wakati huo, asante sana, thank you very much Mr. Christoph. Asante sana parokia ya Mango, mmefanya vizuri. Zawadi, asante sana. So now I welcome Mr. Raphael. You will give a goat to a organizing committee of this youth league. Kamati ya ligi, ile kamati ya mwenyekiti huyu, kamati ya ligi ile, nyinyi mlioandaa tukio hili mfike kupokea zawadi ya mbuzi. Kamati, wanakamati, wana uvikambi, ile kamati yetu tafadhali mpige picha. Zawadi zinazofuata zitakabidhiwa na Mr. Bukad, Mwashamu Baba Askofu na mgeni rasmi. Kuna mapadre wengi sana tunao hapa na wote ni walezi wetu, lakini kamati iliona kuna mapadre wawili ambao kila timu zao zilipocheza mahali popote walizifuata toka mwanzo mpaka mwisho, na hawa si wengine ni Padre Onesimo Yera wa Amani Makolo na Padre Simon CM. Wafike wapokee zawadi yao toka kwa Bukad. Father Onesimo kama upo, hawa hatuwapendelei, lakini wameshiriki mechi zote, wao wenyewe hawakujua kama wanabahasha. Hiyo ni ya Father Onesimo na hii ni ya Father Simon. Tafadhali mlipo, imeandikwa jina mwenyekiti, angalia. Karibu baba. Asante sana mababa. Alafu asante sana. Kuna timu iliyoonyesha nidhamu. Bukadi utamalizia kutoa zawadi kwa timu iliyoonyesha nidhamu. Ni timu ya netball toka Mango. Naomba wakabidhi bahasha yao. Nyinyi sio netball, timu ya netball ndio mnatoka wote Mango. Hapa tuwaone netball wa Mango. Ila kushangilia muwashangilie kwa sababu wote ni Mango. Hawa walionyesha nidhamu kubwa sana ya mchezo. Haya, karibuni mpokee bahasha yenu.